Alipomuumba Adamu akamweka kwenye bustani, alafu alipoweka kwenye bustani, kitu cha kwanza kilichotokea ni kitu cha ajabu sana. Maandiko anasema alipomweka kwenye bustani ya Edeni, kwanza akampa kazi. Kazi ya kwanza alikuwa ni kuilima na kuitunza, maana yake ni sehemu ya utumishi, si unanielewa? Yaani ile kulima na kutunza bustani ni sehemu ya utumishi. Alafu kitu cha pili alimpa mipaka akiwa kwenye bustani ile, akamwambia kwenye hii utumishi niliyokupa wewe kwenye hii bustani unaweza kufanya kila kitu, usile mti huu. Kwa hiyo hakuna utumishi usiokuwa na mipaka. Kama wewe ni mtumishi una mipaka, una matatizo, hujajua unayemtumikia. Ndivyo maneno anasema hivi, utumishi una mipaka. Wewe ni mchungaji una mipaka yako, wewe ni mwinjilisti una mipaka yako, mzee wa kanisa una mipaka yako. Ukiona unapitiliza mipaka yako, jiulize unamtumikia nani? Kwa sababu Mungu anapokuweka kwenye nafasi ya utumishi, kama ni mwinjilisti anakupa na mipaka ukiwa kwenye uinjilisti, kama ni mchungaji anakupa na mipaka ya kichungaji. Haiwezekani uko mchungaji unapitiliza, unatoboa mpaka kwenye mipaka isiyokuhusu. Maandiko anasema kula kila kitu, lakini usiguse huu mti. Kwa nini? Kwa sababu ndio mpaka wako huu. Utakapogusa huu mti, utumishi wako utakuwa hauna maana. Shetani alipoingia kwenye bustani ya Edeni alikuwa ashughuliki na utumishi wake, alikuwa anashughulika na mipaka aliyoambiwa. Unanisikia nasema? Shetani alipoingia kwenye bustani ya Edeni alikuwa ashughuliki na utumishi wa Adamu, alikuwa anashughulika na mipaka aliyowekewa Adamu, ili akishavunja ile mipaka utumishi wake hauna maana. Kwa hiyo utumishi wa Adamu ulikuwa unalindwa na mipaka. Alipovuka mipaka hakukaa kwenye bustani ya Edeni. Kwa hiyo unapoingia kumtumikia Mungu, maana yake wewe unajua mpaka.